Hiyo mashine ya nani iko wapi? Who can explain to us how the cameras work?
Okay, so I will ask him.
啊，好像就只是这几个草坪上的这几个，这个不好使。
Hey, how far you can zoom to the extent of knowing somebody specific to the seat?
我说看不中
Yes, when we just doing the when we just have a match, we can zoom the details and change that.
You can see from here and identify a person.
Okay.
To get at the pitch and the cameras outside here.
Yes.
Right? Kama mliweza kuidentify mtu, hiyo hoja yangu. Sawa?
Mheshimiwa, kuhusu ku identify watu, ni kweli alivyosema mwenzangu, kwa hakika huyo daktari alikuwa kwenye corridor. Kwa hiyo kwenye corridor ilikuwa rahisi kuliko kama alivyosema kwenye pitch. Kwa extent ya kamera yao floor ya 6 ndio hiyo namna hiyo. Lakini kwa mfano ukiangalia picha nyingine hapa, ni rahisi kumpata mtu, kwa mfano akiingia hapa.
啊，你看，这不就是现在你看的话，不是具体每个人每个位置都能看着吗？
不看清晰，他要看见到每个人的脸。
脸呐，我们这个是在6楼装。
对。
Ili kutatua tatizo hilo, milango inayofungwa ni ya chuma ambayo haiwezi kuliwa na mtu, na ndio maana akasema milango yenyewe ni mizito. Lakini pia pana ukarabati wa mageti nje kule yalivunjwa, na ndio maana kamera pale mnazoziona zinaangalia mpaka nje ili tuzunguke eneo zima la uwanja. Na nadhani ukarabati unaoendelea ukikamilika vizuri, huu utakuwa ni moja ya viwanja ambavyo ni salama sana, kwa sababu kamera zitakuwa kila kila mahali. Kwa hiyo ukarabati kama mlivyoona wa viti unaendelea vizuri, na kuna maeneo ambayo viti vilivunjwa na Simba, haya ambayo yako hapa kwetu, lakini pia kuna maeneo ambayo viti vililegea. Ndio maana mtaona mna baadhi ya maeneo pana magepo ambayo nayo tumeamua pamoja na ule ukarabati wa viti vilivyovunjwa tukarabati na vile ambavyo vililegea, na ukarabati unakwenda vizuri. Sema tu niseme moja, tusisubiri tufike tarehe 17. Tarehe 13 nataka kuja kupokea uwanja. Kwa hiyo wanaofanya hii kazi hakikisheni tarehe 13 kazi yote imeisha, na mimi nije kupokea ili tuone kama iko haja ya kuwafungulia au ya kuendelea kuufunga uwanja wetu. Hili la kwanza la ukarabati. Na siku hiyo nitakapokuja kupokea ndio tutatoa na thamani ya ukarabati uliofanyika, ukijumlisha ule uliofanywa na Simba, klabu ya Simba, lakini na ule uliofanywa na serikali. Kwa pamoja tutavijumlisha pamoja kuona imetuchukua kiasi gani. Lakini kwa sasa uwanja wetu tutakuwa na uwezo wa kushughulika na mtu mmoja mmoja anayehujumu miundombinu yetu, kwa sababu kamera zetu zile zina uwezo mkubwa wa kuweza kuzoom mahali ambapo watu wanafanya fujo, kuanzia magetini, lakini pia na ndani ya uwanja. La pili, pamekuwa na mijadala, pamekuwa na mazungumzo ya mkataba kati ya Yanga na serikali juu ya matumizi ya uwanja. Serikali kupitia katibu mkuu wa wizara walisaini mkataba na Yanga wa matumizi ya uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru. Kilichotokea ni nini? Kwa mujibu wa kanuni za FIFA na CAF, mashindano ya kimataifa unapewa ukiwa pia umeshathibitisha uwanja wako wa nyumbani utakaotumia, aidha wa kwako kama klabu au ule ambao mtakuwa mmeingia mkataba na mmiliki wa uwanja. Kwa hiyo kimsingi serikali ilisaini na Yanga, Yanga wakijiandaa kwa mashindano hayo ya kimataifa, in case wamepata mashindano wawe na uwanja wa nyumbani. Na ule mkataba unahusiana na mechi za kimataifa hasa kwa uwanja wa Taifa, lakini mechi za ndani hapa kwa uwanja wa Uhuru. Na kwenye ule mkataba imeelezwa wazi kwamba matumizi ya uwanja wa Taifa yatategemea vikao kabla ya matumizi yake, kwa sababu mkumbuke uwanja huu bado tumeufunga kwa matumizi ya Yanga na Simba, haujafunguliwa. Ule mkataba tumesaini kuwasaidia wakiwa wanataka wakipata mechi za kimataifa, lakini kabla hawajaingia kucheza hapa lazima kwanza tutakaa tuzungumze, Tukizingatia zuio la serikali la matumizi ya uwanja huu. Kwa hiyo kwa sasa timu zote hatuzizuii kutumia uwanja wa Uhuru kwa sababu wenyewe hauna ukarabati, hatufanyi ukarabati na hata mwanzo hatukuufunga. Lakini huu uwanja wa Taifa kwa sababu bado unaendelea na ukarabati, haujakamilika, lakini bado zuio lenyewe halijaondolewa isipokuwa kwa mechi za kimataifa. Ili timu zetu zisikose kucheza mechi za kimataifa, tuko tayari kusaini nao mkataba kama uwanja wao wa nyumbani, halafu itakapofikia wakati huo wanataka kucheza hizo mechi za kimataifa, tutakaa chini tuwekeane masharti, tuone namna ya kufanya ili tuweze kutumia uwanja wetu. Lengo letu ni kwamba mwisho wa siku uwanja huu pia utumike kupromoti michezo yetu, kwa sababu vinginevyo wanaweza wakajikuta wamekosa mashindano ya kimataifa kwa sababu tu hawana uwanja uliofikia viwango vya kupewa hizo mechi za kimataifa. Nidhani hili pia nilisema.